Asante sana wasikilizaji popote pale ambako mnaendelea kutufuata na kututazama kwa wakati huu. Matumaini yetu ni kwamba nyote mko waheri wa afya hapo mlipo. Tunaendelea kukusamini kutembelea kwenye chaneli yetu ili kuendelea kufahamu mambo tofauti ambayo tunakuwa tukikuletea kwa muda unaofaa. Siku ya leo, mtazamaji, tutaweza kuzungumza naye mwananchi ambaye aliyoko nje ya nchi na ataweza kutonesha mambo mengi kutokana na kauli yake administrator wa tarafa la Fizi Bwana Sami Kalonji Badibanga, kutokana na kile ambacho aliweza kutubia raia na kuacha ahadi ambayo itabakia kuwa kama vile kumbukumbu kwa raia wa eneo la tarafa la Fizi. Kwanza msikilizaji, mimi ni mchumbe wa mkulima na Fatuma, na kabla bado kabisa tujamkaribisha mwalikwa wetu ambaye tutaweza kuzungumza naye mengi zaidi, mfuate kwanza hapa administrator wa tarafa la Fizi Bwana Sami Kalonji Badibanga, alafu baadaye tutamtafuta hapa mwalikwa wetu kwenye laini ya simu na tutaweza kuzungumza naye mambo mengi zaidi. Naam, karibu.
Fizi oye! Fizi oye! Tunashukuru sana kwa wakaji wa tarafani Fizi kwa kuja kuhudhuria mkutano ya leo. Tunasema asante sana wandugu zangu, kwa sababu tulipata wageni wetu. Sitakuwa mrefu plutôt, nitakuwa mfupi na profite kidogo ya kubambia kama mimi saa administrateur wa tarafani Fizi niko le 29e administrateur wa territoire ya Fizi. Territoire ya Fizi ni entité territoriale déconcentrée, c'est-à-dire que sisi hatuna taxe wala impôt. Mataxe zote tulikuwa nazo balipatia masekta njo benye bako na kila kitu bana gérer, parce que territoire ya Fizi hatuna rétrocession, tunadépendre na financement ya tunaita frais de fonctionnement ya gouvernement provincial na tunaishi na ma allocation ya gouvernement central, lakini mpaka hivi hatuyawahi kupata msaada hata moya. Tunatumika kizalendo na sisi. Sasa sisi tarafani Fizi tuna mipango miwili. Mipango ya kwanza ni kupanda miti. Nilishangaa wakati tulipanda panda miti huku watu wenyewe wanakuwa usiku wanangola miti wanatupa sana kuona, sijui kama ni pepo kama ni hatukuelewa zaidi. Mais tuko na mipango ya kupanda miti. Benye balifika kwangu baliona nilitia germoir ile miti tunaanza panda kesho wala kesho yake huku nyuma ku territoire tu. Objectif kusema huku kote kukuwa mwe une forêt ya mingi sana, tunapanda mibamba pour que tukawa tunakula na sibu yoka huku kuanzia ku rond point mpaka Katoliki ng'ambo na ng'ambo ya barabara kupanda miti. Na projet ya pili ni projet ya kujenga monument. Nawaza mko naona hapa ku rond point gisi banatengeneza kujenga monument. Monument yetu pale ni monument ya un maçon, parce que hapa kazi kubwa sana yenye mkaaji wa tarafani Fizi anajua zaidi ni maçonnerie. Donc ni fundi mwenye anashimama iko na vyombo ya kazi ya majengo. Nilishangaa vitu jana naona CNPSC banakuya kunambia papa administrateur, tunasikia watu wanasema utajenga monument hapa ya sako. Ni maçon kushimama iko na vyombo ya kazi mbole ya kusisita wa vijana wengi siku na lazima ya wa vijana wenye kutumika, hapana wa vijana wa mabipande. Kesho ndio wa kwanza kuleta mafujo kwa watu wenye haina kichwa na miguu. Voilà projet mbili yenye sisi tarafani Fizi. Tukishamaliza hiyo monument, tutajenga monument ingine kama itakuwa ndeke, kama itawezekana. Sisi ndio mipango juu sitabakia milele na milele administrateur tarafani Fizi. Rais Tshisekedi iko na yake mipango. Anaweza amka asubuhi anasema ordonnance ya mpya so nommé administrateur wa Fizi, labda sitakuwa, labda nitalaliwa, lakini kama nitaenda juu siku tutafanya tena mula msala ndio tutafanya tena remise reprise na benzetu wenye watakuya. Ewana, sie tulitawala Basha na sie tunapermettre Bubasha njoo, lakini tulitumika hapa, voici notre bilan.
Naam, ndugu jambo, labda ungeweza kujitambulisha kwa wasikilizaji wetu ambao wanaendelea kukusikiliza kwa muda huu. Unaitwa nani na unapatikana sehemu gani?
Amjambo, amjambo ndugu mtangazaji, nashukuru sana tena kwa kunitafuta mara nyingine na kuchangia. Kwa majina naitwa Sadiki Bertin, naishi hapa Marekani, ila ni mzaliwa wa Kongo, sasa tarafa la Fizi.
Naam, nafikiri kwamba wasikilizaji wetu na watazamaji tayari wameweza kukufahamu kwa urefu zaidi sana Bertin Sadiki. Labda tukiingia sasa kwa yale ambayo tumekusudia kuweza kuzungumzia katika siku ya leo, ikiwa katika upande wa masuala ya ujenzi wa mnara.
Katika maeneo ya tarafa la Fizi na administrator wa tarafa ya Fizi Sami Kalonji Badibanga, na ambaye mara tena alikuja kubomoa. Labda kabla hatujaingia kwanza huko kwa urefu zaidi sana, nafikiri umeweza kusikiliza ujumbe wake administrator wa tarafa ya Fizi Sami Kalonji Badibanga siku zilizopita, kile ambacho anapangilia kuweza kuacha kama vile sura au kuacha natekeleza kama vile kitu ambacho itakuwa kumbukumbu kwa raia wa tarafa la Fizi. Wewe upande wako huo ujumbe wake umeufuata namna gani? Umeupokea namna gani upande wako Bertin Sadiki?
Kwanza mimi ndugu mtangazaji, nilipatwa na mshangao mkubwa sana. Mimi mshangao ulikujaje? Labda ndasema kwa nini Sadiki Bertin alipata mshangao? Ndio. Tukienda kwenye nchi, rais wa nchi Tshisekedi. Tshisekedi ndio rais wa nchi. Tukienda rais wa province ya Sud Kivu ni Perusi. Tukienda rais wa territoire ya Fizi ni ndugu Sami ambaye ni administrateur wa territoire yetu. Sasa rais, tuchukue nafasi rais kama rais Sami ndo rais wa zone ya Fizi leo, mradi ama projet zenye analeta kwenye kampeni ama zenye atafanya katika mula wake, ambaye sisi watu wa Fizi tutakuwa nafikiria kila siku ni kupanda mita mibamba pia na mnara huu ambao ameweka hapa na ameanza na tayari ameexecute kuweka mnara. Ni kitu cha mshangao mkubwa sana. Nitasema kwa nini.
Ukiangalia kwa yale ambayo alisema kwamba atakuja kutekeleza kwa kujenga mnara au monument, aliweza kujenga, na hivyo raia wa eneo la tarafa la Fizi na muji wa Baraka na hata wale wazaliwa wa tarafa la Fizi na muji wa Baraka ambao wako nje ya nchi waliweza kutoa maneno mengi, na hivyo imepelekea yeye kuamuru mnara ule uweze kutolewa. Labda upande wako lile swala la ujenzi wa mnara ule, upande wako wewe ulipokea namna gani, Bertin Sadiki?
Sawa ndugu mtangazaji, nimeshukuru sana na nataka niweke wazi kwa hili. Kwanza nilimfuata administrateur wetu wa zone ya Fizi vizuri, bwana Sami. Nilimfuata vizuri sana mheshimiwa Sami. Hotuba yake ya kwanza wakati General William Yakutumba pamoja na wazalendo wengine walikuja pale Fizi kwa mazishi ya ndugu yetu aliyetuacha ama mzalendo aliyetuacha pale Fizi. Ni yeye administrateur ndiye alifungula mkutano na alifungua mkutano kwa maneno mbili tu. Alisema kwamba mimi na mambo machache nitaongea. Cha kwanza, nina projet mbili ambayo ninaleta Fizi yenye watoto wa Fizi watabaki wananikumbukia kwa hizi projet. Projet ya kwanza nitajenga monument, na kwa sababu niligundua wa vijana wa Fizi wana kipaji kikubwa sana cha kujenga, wanajenga sana bila kwenda masomo. Cha pili, nitapanda miti mbalimbali hapa kando kando. Mimi kwangu sikuona kama vibaya, nikasema okay, voilà administrateur mzuri huyo. Sasa administrateur kwenye alienda makosa ni pale angitisha vijana awaulize. Yeye ashagundua kwamba vijana wana vipaji, angitisha vijana na ama tabaka zote za makundi mbalimbali, washifu asili. Mimi nimegundua hiki na hiki na hiki, tutafanya namna gani? Ningekuwepo ama wengine wangekuwepo, labda wangesema okay, mawazo yake ni nzuri administrateur, lakini mbele ya kuweka monument, monument ni kulingana na historia hapa nyuma yenye ulifanya, ili tukufanyie kitu fulani hapa mbele, tutie monument ya kumbukumbu ya hiki kitu tulifanya hapa nyuma. Eske administrateur aishaleta masomo ya ujenzi, aishaona kipaji hiko. Kama ndio kipaji, anakuwa promote kipaji. Kwa kupromote kipaji inamaanisha utawaletea sasa vitu vya kazi vya ujenzi. Angileta vitu pale vya ujenzi, mfano vya kutengeneza barabara, mfano vitu vya kutengeneza mahopitali ama kujenga mahopitali, angeleta projet ya kujenga hospitali, angeleta projet za watu kusomea maçonnerie pale, angeleta projet wa vijana wafanye wajiunge mzile projet za mikono. Okay, tumesha kuwa na hospitali, tumesha kuwa na barabara, tumeshafanya hiki, anataja vile vitu muhimu, vile vitu muhimu vyenye vijana jamii kwamba ameona kwa vipaji navyo, tulishavifanya vyote. Na hiyo kweli vijana hawa wanasema ndio tumevifanya, tumeviona, na vijana washajiajiri kwa ile kazi. Anasema ndio, kwa kukua mimi nimefanya hivi, vijana wa Fizi tumjengee monument administrateur wetu, kwa sababu kama ni masomo ya ujenzi tuko nayo hapa ni yeye, kama hospitali ilijengwa hapa Fizi ni yeye, kama hii barabara ilijengwa hapa na ilijengwa na manani, watoto wa Fizi ndio waliajiriwa, ndio walifanya kazi hapa. Na hiyo ndio vijana wa Fizi wangesema ndio monument wa muhimu wa kukumbuka nani administrateur wetu yenye ku projet yenye ilifanywa wakati alitumika hapa. Hata msahau ule jamaa wakati alikuwa hapa, ule mheshimiwa wakati alikuwa hapa alituachia masomo, tulijifunza masomo kujenga tu, yani kunasoma hapa, materiali kwa hapa, kila kitu kwa hapa. Ile ndio projet yenye president take president ambaye ndio yeye administrateur wa Fizi Yeye ndio Tshisekedi wa Fizi, angituachie na tumjengee monument ungekuwa na honneur kubwa. Lakini njia yenye alitumia, hapana, hiyo monument haistahili, haitustahili sisi. Hiyo ni dharau kwa upande mmoja, lakini naona ingali mapema arudilie projet yake, aweze kufikiria vizuri ili aweze kuleta hiyo projet yake tena kwa mara nyingine kwa njia yenye iko vijana wa bénéficier yenyewe aisha kwamba vipaji tuko navyo, kumbe akupe kitu kupromote ile vijana. Monument haiwezi promote vijana hata saa moja, ni monument haita promote hata kitu kimoja. Hiyo labda ndio ningesema kwa upande mmoja wala nyingine kuhusu swala la hiyo monument.
Labda upande wako unadhani nini kifanyike kwa faida ya raia wa eneo la tarafa la Fizi kuliko ujenzi wa mnara?
Ya, swali nzuri ndugu mtangazaji. Nini kifanyike Fizi? Mambo ya Fizi nini fanyike iko mwepesi sana. Najua nimeonyesha hapo juu vizuri. Administrateur wetu aje na mambo ya vitu ambavyo vitaleta maendeleo, ambayo vijana ambao amegundua kuna vipaji wawezi kuendelesha ama kuendeleza vipaji vyao, kwa sababu yeye amegundua kwamba vipaji viko Fizi vya ujenzi. Tunachotaka ni yeye kutuletea masomo ya ujenzi, kutuletea vitendea kazi vya ujenzi ili tufanye kazi ya maendeleo Fizi. Mfano, wakileta projet, wakileta masomo leo ya ujenzi ya maçonnerie, bado wajifunze kitu kujenga, ba engineer waonekane ba kujenga na vingine, kwa sababu ataleta barabara Fizi, haitachukua tena engineer kutoka chini, atachukua gharama ya mamilioni ya pesa kuja kumlipa. Atachukua vijana wa Fizi wale wale wenye taroka na vipaji, wenye wana uwezo wa kufanya ile kazi, na watafanya hiyo kazi ya ujenzi wa barabara bila tatizo. Kama ni hospitali ataengesha Fizi ama itajengwa Fizi, haitakuwa na tatizo kwa sababu engineer ashasoma masomo, ba engineer wako bengi wataonekana bengi wako na tala. Kile naomba tu ni document, parce que kuna kazi nyingine wanazokuikosa kwa sababu ana document ile kazi anafanya. Ni kile kuzalikiwa tu. Kumbe yeye atuletee mafunzo na vitendea kazi ili vijana waweze kuboresha hiyo taaluma wako nayo na waweze kujenga na kubadilisha kwetu. Kinachohitajika kwetu ni barabara. Hata kama nasema vile, tuseme hivi, akisema kwamba pesa wanazozipata zifanye kazi ni uongo. Fasi yote wanatoa ushuru. Anasema ushuru unaenda kwa sekta. Sawa. Zile pesa za sekta zinaenda wapi? Kutoka sekta zinaenda wapi? Hazifiki kwa territoire. Haya, wao wako base direct na gouvernement central. Gouvernement central gani yenye haina budget ya kusaidia raia? Haya, gouvernement central gani? Juzi juzi tu hapa president alikuwa Bandundu huku, mangambo za Ijo alisema kwamba mtu na mtu abonge pana hii. Alisema vile. Kila mtu alisema vizuri na Tshisekedi mwichi kikao alikutana na gouverneur, alikutana na ba chef wa assemblée ba kila province, na akasema tuhakikishe tunajenga Kongo na kila mtu ajenge kwao. Sasa yeye kama vile president sasa mwenye iko pale ndio baba yetu tuko naye pale atatujengea monument. Ndio ule ndio ujenzi Tshisekedi alisema ule. Hapana. Sasa yeye atuletee masomo ya mafunzo yenye talent aliona ile wa vijana wasome waendeleze kipaji kuna na leta vitendea kazi kwa rahisi vijana wetu kuvipata na wajiajiri wenyewe. Hiyo ndio vitu kuleta kwetu. Maendeleo hailetwi watu wa nje, inaletwa watu wa mwingine. Yeye atuletee kama ni barabara ya Fizi. Ile barabara ile ikitoka Uvira tu ikifika tapo Baraka, ishi barabara mzuri ishi Baraka. Tutafika Lubumbashi kesho. Gari kutoka Bukavu inakia stope Baraka. Na itakuwa pale na itaenda mpaka Lubumbashi. Unasikia? Hatutaomba msaada kutoka nafasi nyingine kama barabara ikifika Fizi. Yaani nataka kuonyesha kwamba wale gouverneur pamoja na administrateur wetu akale chini na gouverneur, parce que gouverneur alitoka kikao wiki iliyopita hii, walimwambia kila mtu aende kujenga kwake, aende kujenga wapi? Sud Kivu, na ikiwemo chef wetu wa territoire atakuwa kufanya ile kazi.
Lakini Bertin Sadiki, inasemekana kwamba pesa inayojenga mnara sio pesa, sio kiwango chochote kile cha pesa ambacho kinaweza kikatekeleza mradi wowote ule wa kimaendeleo katika maeneo tofauti, kama vile kwa kuweza kujenga kilalo, kujenga ukarabataji wa barabara na mambo mengine tofauti ambayo inakuwa ni maendeleo kwa raia wa ile eneo inakuwa inasemekana hivyo kwamba mnara unakuwa haugharimu pesa yoyote ile. Kwa nini kuacha tu labda minara hiyo iendelee kujengwa, Bertin Sadiki?
Ya ndugu mtangazaji, nasikia unavyokisema ni sawa na anavyosema kwamba pesa inayojenga monument sio pesa mingi sana, ni pesa ndogo. Lakini turudi kinyuma kidogo. Yeye baada ya kuona kwamba vijana wana vipaji Fizi, yeye ndo aliona na tayari amegundua kwamba vipaji iko navyo viko na serikali haina pesa kama nilivyosema. Kila angefanya yeye kama yeye angeenda kuongea, angefanya partenariat Na maorganisation locale gouvernementale ama internationaux zenye ziko mu Fizi na ngiomba fond parce que wao wanategemea fond, kumwambia kwamba no, on a déjà trouvé que hapa kuna vijana na talent, bako na talent ya hivi na hivi na hivi na hivi. Kumbe tungiomba nyie kama teki organisation hii ndio problème iko mu terrain, ba vijana wanataka wapate formation yenye itasaidia vijana. Unaona kile yeye kama angifanya, sio kwamba kama hakuna pesa, angitafuta organisation zita fournir ile kuleta promotion ya kupromote ile talent ya vijana. Unaona, angefanya renforcement de compétences et formation, hiyo yeye ndo angileta ile kwa jeunesse ya Fizi, parce que shona déjà kuna talent. Yeye angepromouvoir opportunité économique na leadership ya vijana. Yeye ndo mtu alikuwa mieux placé kufanya partenariat na zile organisation. Kama gouvernement ina fond, angefanya partenariat na maorganisation locale, ma église, na organisation internationaux na maorganisation gouvernementale ziko mule mu terrain maziko inji ya Fizi, kwambia no, kuko moja mbili tatu, ndo kazi ya administrateur. Angefanya recherche, angetafuta mapartenariat ili waweze kuleta hiyo maformation yenye itasaidia vijana, lakini yeye hakufanya vile, alifanya vyake tu. Na kisi tunakuwa sisi Wakongomani, atapata hasira no, batu ba Fizi bananichukia, batu ba Fizi bako bable na banatukana, atasema no, batu ba Fizi hawakuniheshimia. No, yeye hakuona mbele, alileta projet yenye vijana ama watu wa Fizi wapendi. Na ukileta projet yetu wapendi, batangoa miti. Ndio balianza kumuonyesha mapema, balianza kungoa miti kwa sababu hawakuona kwamba kuna importance. Hatuna haja ya miti sasa hivi, hatuna haja ya nani, tunatafuta vitu vyenye tufanye sisi tujiajiri wenyewe. Tuko na talent mikono, talent yenye maanisha kwamba tuko batu tunajitegemea, tuko na partenaire vile mara moja. Kumbe tungiche tuiomba kwa administrateur arudie nyuma, aende atafute resources, atafute resources za pesa zikuje kusaidia vijana, ili vijana ajiendeleze kibinafsi, kwa sababu iko na talent ya nguvu zake, atakuwa self employer, atajitegemea peke yake kama akipata mafunzo na ile mafunzo akielewa teknolojia, ataweza kufanya kila kitu kwa nguvu zake binafsi bila kutegemea mtu mwingine kumwajiri, atajiajiri peke yake. Hakuna kitu kingine kinaweza, ni sisi watoto wa Fizi tunahitaji administrateur na wengine hata wa député national na gouverneur ya Fizi ijue kwamba aba ya Sud Kivu ijue kwamba sisi watoto wa Fizi waishe gundua kwamba tuko na vipaji na hakuna kitu tunaweza tegemea parce que ajira ni kidogo, na kwa kucréer ajira wao walete vitu vitafanya sisi tujiendeleze. Leo ulimwengu wa sasa ni uko na teknolojia mpya, inabidi walete masomo, mafunzo yenye itafanya kijana ajitegemee peke yake, asitegemee serikali kila siku itamsaidia. Walete masomo ya kujifunza, kwa mfano kompyuta, construction ya kufanya construction, balete nani informatique pale, maçonnerie, masomo ya agriculture, maformation kama ile, balete maformation mbalimbali ya électricité, ya mécanique. Hiyo yote hiyo itasaidia kila kijana kulingana na talent nayo kuboresha. Akipata cheti atajiajiri peke yake, atakuwa na uwezo wa kufungula entreprise yake binafsi, na akijifungula na jajiri hata sumbua gouvernement, itapunguza hata kuiba, itapunguza vol armé, itapunguza ba théorie kunaingia ovyo ovyo mu communauté, itapunguza watu kuwa na mafitina nini. Tunahitaji pamoja na bachef coutumier wengine ni wao kutuletea mafunzo yenye itafanya kila kijana ama kila mwanafunzi ajiajiri binafsi. Akishasoma ile formation, akishakuwa na ile formation na ile document zitamfanya yeye kuwa na notion ya kufungula entreprise yake privée na atajiendelesha peke yake bila kutegemea kuajiriwa kwa mtu mwingine, kwa sababu ajira ni kidogo Fizi, ajira ni kidogo Sud Kivu, ajira ni ndogo Baraka.
Na upande wako unadhani katika vijiji ambavyo vipo nyuma kimaendeleo, nini viongozi wa mahali wafanye ili kwa maendeleo zaidi ya vijiji vyao ambavyo vinaonekana kubaki nyuma kiupande wa maendeleo? Bertin Sadiki.
Sema kwamba nashukuru sana kwa swali kama hiyo, na kama viongozi wa communauté yetu au chef coutumier, ba notable, bakapita na ba chef groupement batanisikia kwa hili, wao wanachangia sana kurudisha maendeleo kwetu nyuma. Na nikisema hivi najua watasema wewe kijana anakosa adabu, anakosea viongozi adabu, anakashifu mashefu wabembe ama watu wa Fizi awaheshimie wami. Hapana. Kwanza sisi tuko na neema, tuseme vile Fizi tuko na neema kwa juu asilimia mingi ya vijana wa Fizi wako nje kwa sasa, lakini wa chef coutumier banashindwa kucréer gisi gani wanaweza développer communauté ama village zetu. Mfano, uambie chef coutumier, kapita ama notable ama chef wa groupement kusendea eneo Eneo kwa pori, ailimwi, aifanye nini? Amuko shamba. Kusema no, tuko na vijana kuliko identifier, mfano tuseme mfano Kalamba wala Kazimia, wala Sebele wala tuseme kijiji chochote tu kile, au niseme kwetu Mkolwe. Kusema no, hivi niko vijana wengi wa kuinje wa hapa, wache nisendie eneo kwa vijana wa kuinje kuliko nunue parcelle Mboko, kuliko nunue parcelle Fizi, kuliko nunue parcelle Uvira, kuliko nunue parcelle Bukavu, kuliko nunue parcelle Kalemie, kuliko nunue parcelle Lubumbashi. Na sendie eneo ba vijana wa kuinje wale, kila mtu 25 mètres sur 20 hii hapa, jenga ujenge parcelle tunakupa nayo, utatia tu seneke 300 500 dollars mfano. Na ukijenge parcelle yako, kama ukijenge parcelle yako mu miaka 3 ama 4, hii parcelle kwa mtu mwingine. Naamini vijiji vyote vinaweza jengwa. Chef coutumier atafanya vile. Kila mtu atajenga. Kwa hiyo leo batu wa banajenga Kalemie, batu ba Fizi, bengine wanajenga Lubumbashi, bengine banajenga Bukavu, bengine wanajenga Bugoma, bengine wanajenga Uvira. Ni kwa sababu va chef coutumier banakataa kusendea nayo. Sasa tunaenda Baraka, unakuta parcelle Baraka leo kwa mu 10,000, basi kwa mu 15,000, kwa mu 30,000. Na watu wote wajazana tu ni Baraka. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wa chef coutumier baone kwamba wataka hata Baraka ikuwe vile, inabidi kwa kompanyia na vile zingine pour que ionekane mwingine inaendelea mzuri, maendeleo kuje, kwa sababu inabidi vijiji vingine vikue vinaendelea pour que Baraka isonge mbele. Lakini ukiambia chef vile anakuambia oh, hapana, kwanza mnipe pesa mnionge. Acha niseme hili, wanaombaka na pesa wa chef coutumier. Oh, mpaka kwanza mnipe pesa kadhaa. Na bazee wanasema no, ni faveur vijana kwa Ulaya, ni kama vile yani kama wako na chuki na vijana wao yuko nje. Na hili ni tatizo kubwa kwa chef coutumier wetu. Chef coutumier atasema no, na sende naye kwa vijana wao, ana identify vijana wao wangapi wako nje ya Kongo na wana uwezo kujenga kwa pana, na pia naye mjenge na vijana ukiwa mjenge kwenu batajenga. Na hili ni mwanzo wa maendeleo. Ajira kisha majenzi kisha kuya, vijana wengi watapata ajira pale. Kumbe kintaomba ba chef coutumier, ba chef wote bajiretrouver, kila mwingine itaendelea, itakuwa na nyumba za mzuri, na pale ndo mwanzo wa maendeleo wa vijiji vyetu.
Ila uongozi wa sekta nao wa Nganja unapanga kujenga minara mitatu pa Fizi Kati, ukiwa Rais Felix Tshisekedi, gavana makamu Jean-Jacques Elakano na kamanda Yakutumba, kwa vile kunakuwa kazi ambazo wanaendelea kuzitenda ambazo zinaonekana raia wa eneo la tarafa la Fizi na mji wa Baraka na hata nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ujumla. Na wewe kama vile mzaliwa wa tarafa la Fizi, huyu ujumbe upande wako unaupokea namna gani? Kwa hili una maoni gani kutokana na ujenzi wa minara hii mitatu?
Sekteri yetu ya Nganja inataka iko na mradi wa kufungula kujenga monument tatu. En tout cas, mimi na féliciter, c'est une bonne idée, ni wazo mzuri sana na Mungu awabariki. Na wasapoti kwa asilimia 100. Lakini niseme hivi, haijafikia wakati ya kujenga monument. Kwa ushauri wangu, kama atakubali ushauri wangu, ndio Yakutumba stahili ya 100% kujengwa monument Fizi. Jean-Jacques Elakano alionyesha kabisa ni jogoo, alifanya kazi kubwa Fizi kwa kunégocier, kwa kufanya nini, kufanya nini. Kazi anafanya kwa sasa ni kazi kubwa, anaomba kuwa félicité na kufanya honneur yake vile, na Tshisekedi pia ni vile. Lakini bado niseme mimi kibinafsi, kama atasikia ushauri wangu, ni mapema mno. Chenye watu wanataka leo ni amani irudie Fizi, amani irudie Kongo, na baada ya kumaliza tufanye tureconnaître ujenzi, tujengee minara hapo kwetu Fizi. Itakuwa vizuri sana na itakuwa kweli, kila mtu atakuwa pale anasema no, hii ni honneur ya Yakutumba, hii ni honneur ya Jean-Jacques Elakano, hii ni honneur ya Tshisekedi. Lakini kufanya leo ni mapema mno, ni mapema. Ushauri wangu nisema ni mapema mno. Ndio Wakongomani wote, watu wa Fizi wote wako tayari kukubaliana, wanakubaliana na hilo, lakini bado ni mapema. Wasifanye vile. Hii ni kama vile wanafanya prestige, ni kama vile wanafanya tufanye hivi kwa sababu na sie tutapata promotion, tufanye hivi kwa sababu na sie tukue reconnu mu gouvernement, tufanye hivi labda na sisi tutapata ajira, bali tafuta tumbo zao, niseme hili kwa lugha nyingine, lakini ni mapema mno. Idée ni mzuri na contribution bado pasi popote kwenye diaspora wao wako itatoka, lakini bado mapema mno. Wasubiri nchi ipate amani angalau 80% ya kumaliza vita pale, Tuko na assurité yote ya kusaidia, nitakuwa honneur mwao kubwa sana paske watu wote tabapuye kwa njia moyen financière na njia nyingine yote, lakini kwa sababu hawatasikia mawazo yangu, watasema no, labda batukia, batakosa ajira yabo, batakosa tumbo kula, batakosa kujionyesha kwamba walifanya kile kitu. Lakini hii nawaambia ni kitu kitawasaidia huko mbele kama watakifanya na kwa faida ya watoto wa Fizi, kwa faida ya nchi yote ya Kongo.
Kwa raia wazaliwa wa tarafa la Fizi walioko nje ya nchi kama huko uliko wewe, unatoa ushauri gani kwa maendeleo ya vijiji vya nyumbani kwao huku walikotokea?
Mimi nashauri wenzangu wanisikie vizuri ambao wako hapo wa US. Tunasemaka kwetu kwamba ute wahebu watundura wenu. Mnisamee kwa sababu kwa kilugha labda mtasikia. Mtu wavo. Na sheria watu wote siku zote. Uzalendo sio kwamba tu mpaka kamate bunduki. Uzalendo sio kwamba tu mpaka utume cha pesa chakula ya kununua unga ya uzalendo. Uzalendo sio tu mpaka ujitape, upige simu ama ufanye chochote. Uzalendo kumjia mingi sana. Nitaomba walioko huko Marekani, Australia, Europe, wapi Canada, wapi kwenye yeyote yule mkongomani wa Fizi mwenye yuko nje na ana uwezo wa kujenga, wa kufanya kitu chochote, si kujenga tu hoteli, si tu kujenga tu nyumba, kuwekeza kwetu kwa maendeleo ya kwetu itakuwa kitu ya mzuri sana, iko kitu ya muhimu sana. Sisi walioko nje tulete maendeleo kwetu popote pale ulimwenguni. Hakuna nafasi inaendelea peke yake bila kusaidiwa na vijana wao walienda nje. Vijiji vingi na mingine mingi inaendelea kwa sababu vijana wao walienda wakapata opportunity, wakapata pesa. Na ni kweli sisi hapa kupata $10,000 unazipata kwa muda, kwa ukipata tu vile tu tunazitumia vibaya hizo pesa. Kuna mtu anazipata 20,000, kuna mtu anazipata 50,000 kwa muda mfupi tu anazipata. Na anafanya kazi, anajitahidi, anasave, anapata pesa kufika mpaka 50 hata 100,000 kwa muda mfupi, lakini atazivuruga zote bila kuweka malengo ya kwetu. Nitashauria vijana na wazee na wanafamilia wote walioko nje na wana uwezo wa kujenga nyumbani, please tuende tujenge kwetu. Ukishindwa kujenga Baraka, ukishindwa kujenga Kazimia, ukishindwa kujenga Fizi, ukishindwa kujenga Ruleba, ukishindwa kujenga Mboko, Makobola, wapi, nenda ujenge ku village natal. Na kuna nguvu mtu anaweza pata tofauti na village natal ya kwao. That's why kitu kila siku. Kumbe turudi tujenge kwetu. Nchi naomba ujengwe na itajengwa na nani? Na sisi watoto wa kwetu. Kumbe naomba wanafizi wote wenye wako hapa nje ya Kongo waweze kujenga nyumbani.
Labda kwa kumalizia malizia pia sijui utakuwa na ujumbe gani kwa raia ambao wanaendelea kutufuata kwa wakati huu, Bertin Sadiki?
Mie ujumbe wangu ni huu. Nitarudi kwanza kwa administrateur wetu. Najua hivi kuna hasira paske wakongomani wote lazima hii ni kitu iko ini hivi kuna hasira, yani hivi naona kama watu wa Fizi hatuone kama ni watu angekuwa na uwezo kutumaliza angetumaliza, unajua hivyo kwa sababu ni asili yetu sio wakongomani na hasira, lakini nitaomba kwamba hasiweke hasira, aisha couvrir ke Fizi kuna vipaji, arudilie nyuma. Kama gouvernement kuna fond cha kwanza afanye recensement, afanye identification ya maorganisation locale ama locaux yenye iko pale, akontakte na maorganisation gouvernementale a nationaux tuseme na internationaux zenye ziko naweza kusandikia kwamba mimi nimegundua hiki na hiki na hiki kwetu hapa hapa nafanya kazi Fizi na wanahitaji hiki na hiki na hiki, watujengee masomo Fizi. Tunahitaji masomo, engineer batatoka wapi? Alete mafunzo Fizi ya makazi ya mikono, kwa hiyo tayari ashagundua ile maformation ama maoption ya mainformatique yenye iko pratique. Formation unakuta mtu kunasoma informatique hayagusa kompyuta ordinateur hata siku moja, bafanye parce que ulimwengu leo ni teknologie. Option yenye itafanya vijana wapalpe batushe na kulingana kuna taalamu atafanya vizuri, na ile italeta maendeleo na vijana watajiajiri, na mtu akishajiajiri atajiri wengine na mwingine inaenda. Itapunguza hata hiyo vijana wengi kujiunga mavola arme na vingine. Itapunguza hata watu kuoa mapema, kuolewa mapema. Ushauri wangu ni kwamba administrateur akale chini na komite yake, akonsulte ba chef coutumier, akonsulte ba departement zote ya jeunesse, ba chef wa makanisa waweze kuangalia projet hizo, tunatapata fond namna gani kwetu Fizi ili waweze kuleta maendeleo, vijana wapate mafunzo ili wajiendeleze peke yao. Lakini pia nitashauria sisi wenye tuko nje ya Fizi, vijana, wazazi na watu wote wenye uko nje ya Fizi, diaspora, sasa tuweze kusapoti kwetu, kwa sababu kuna sehemu Kongo ama Fizi nyumba ya dola 5,000 unajenga nyumba kubwa. Ukienda Talokuru utajenga nyumba ya $5,000, nyumba kubwa.
Ukienda Mkolwe kwetu kwa mimi nazaliwa, utajenga nyumba ya $5000. Ukienda Sebele vile vile. Ukienda nani Lweba vile vile, ukienda Kazimie vile vile, ukienda hata Lukulu nani Yungu ni vile vile, popote $5000 utajenga nyumba ama 10,000. Kama unaweza jenga Baraka, jenga kwenu ku village. Kama utajenga pale Swima, jenga pale Mboko, jenga pale Sanza, jenga pale Kimino, ni fasi utaona kwamba kutakuwa nyumba nzuri na 5,000 tu. Na kumbe nitaomba vijana tuweze kusapoti kwetu, hasa kwa upande wa ujenzi, kwa hiyo ndio maendeleo ya kwanza.
Ndio tumefika mwisho wa kipindi chetu katika siku hii ya leo. Labda mara nyingine tena ungeweza kujitambulisha, raia, watazamaji, wasikilizaji waweze kufahamu tulikuwa tunaongea na nani katika siku hii ya leo na unapatikana sehemu gani kwa sasa.
Sawa ndugu mtangazaji, mi kwa majina naitwa Sadiki Bertin, ni mzaliwa wa kijiji cha Mukolwe, mu groupement ya Bashimunyaka Nord. Lakini kusema kweli siwezi jua Mukolwe sana kwa sababu nilitoka Mukolwe ningali mdogo, nikamia Baraka. Nitoka Mukolwe niko première primaire, ni kwanza deuxième, troisième, quatrième, cinquième nilikuwa niko Mwemezi, nikasoma kwa Epugo Selelo. Na baadaye vita ilikuya niko mu cinquième primaire, nikakimbia mkambi ya Nyarugusu. Yani niliishi Tanzania, baadaye Nairobi, na kwa sasa niko hapa US. Ni mzalendo wa Fizi. Mukolwe sipajue sana. Niseme baada ya ile macho ya utoto nilifika Mukolwe tena mu 2006 nikafanya presque 2 3 semaines hivi, baadaye tena nikarudi kambini Nyarugusu. Sijue sana Mukolwe, watu wengine siwajui, wengine wajua, lakini wachache sana. Ndio maana nasema Mukolwe sipajue sana, ila naipenda sana Mukolwe Natale. Mukolwe Natale naipenda sana na nashukuru sana kwa kunihusisha, kwa kunishirikisha wenye haya mpitika kwetu, na ni mzalendo wa kwetu, sio mpaka nilikuwa mzalendo wa kupigana vita, ila niko mzalendo kwa njia moja wala nyingine. Asante.
Msikilizaji, tunakuthamini kwa kutufata mwanzo hadi tamati wa kipindi chetu hichi. Basi hatuna la ziada bali kukutakia wewe kila la heri. Sina la ziada. Ulikuwa nami Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Tulikuwa naye mwalikwa wetu Bertin Sadiki ambaye tumezungumza naye akitokea huko Umarekani. Endelea kutembelea kwenye chaneli yetu kwa saa na dakika ili uendelee kufaidika mambo mengi kupitia sisi. Tunasema chao.